Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele. Asante.
Kutenga ule na kichwa kilikwenda kwa Jean Baleke na kibendera kilikuwa juu upande ule kama ambavyo picha inaonekana. Hilo limtoka Shaban Kado akaenda kutoka kama kijiko hivi kutenga ule na kichwa kilikwenda kwa Jean Baleke na kibendera kilikuwa juu upande ule kama ambavyo picha inaonekana. Hilo limtoka Shaban Kado akaenda kutoka kama kijiko hivi, alikwenda kumwekea tu ile Jean Baleke, left foot yake kaenda moja kwa moja kwenye kamba zile, kumwacha Shaban Kado.
Je, bwana, mchezo wa robo fainali ya kombe la Azam Sport Federation bado unaendelea.
Alikwenda kumwekea tu ile Jean Baleke, left foot yake kaenda moja kwa moja kwenye kamba zile, kumwacha Shaban Kado.
Jean Baleke akipiga hat-trick dakika 28 zimeweza kumtosha kuweza kufunga magoli matatu.
Alikwenda kumwekea tu ile Jean Baleke, left foot yake kaenda moja kwa moja kwenye kamba zile, kumwacha Shaban Kado.
Goli la kwanza akifunga kunako dakika ya pili ya mchezo, goli la pili akaja kufunga dakika ya 16 ya mchezo, na goli la tatu ambalo linamfanya aweze kupiga hat-trick siku hii ya leo ameweza kulifunga kunako dakika 28 ya mchezo.
Kwanza ile pasi kwa Shaban Kado, akarudisha kwa Yaya akateleza. Kwa bahati mbaya akauwai Saido. Kwanza ile pasi kwa Shaban Kado, akarudisha kwa Yaya akateleza. Kwa bahati mbaya akauwai Saido.
Ihefu leo wameweza kuingia kunako choo cha kike, dakika 28 wameweza kupigwa goli 3-0, goli zote zikifungwa na mchezaji mmoja Jean Baleke, mchezaji hatari sana kutokea kule nchini Kongo anayekipiga kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Alikwenda kumwekea tu ile Jean Baleke, left foot yake kaenda moja kwa moja kwenye kamba zile, kumwacha Shaban Kado. Kutenga ule na kichwa kilikwenda kwa Jean Baleke na kibendera kilikuwa juu upande ule kama ambavyo picha inaonekana.
Na katika mchezo huo leo Simba wameweza kuingia na ubora wa hali ya juu.
Hilo limtoka Shaban Kado
Simba gari imewaka, unaweza ukasema maandalizi ya kwenda kumvaa Raja Casablanca basi yameweza kuanzia kwa Ihefu FC.
akaenda kutoka kama kijiko hivi kutenga ule na kichwa kilikwenda kwa Jean Baleke na kibendera kilikuwa juu upande ule kama ambavyo picha inaonekana.
Jean Baleke katika kiwango kikubwa akionyesha kiwango cha hali ya juu.
Hilo limtoka Shaban Kado
Imagine ndani ya dakika 28 anafunga magoli matatu yeye mwenyewe pasipo kusaidiwa na mtu.
akaenda kutoka kama kijiko hivi kutenga ule na kichwa kilikwenda kwa Jean Baleke
Dakika ya pili goli la kwanza, dakika 16 goli la pili, na dakika 28 goli la tatu.
na kibendera kilikuwa juu upande ule kama ambavyo picha inaonekana. Hilo limtoka Shaban Kado
Simba 3 Ihefu FC hajapata kitu kunako mchezo huo leo, mchezo wa kuweza kufuzu hatua ya nusu fainali ya kombe la Azam Sport Federation.
akaenda kutoka kama kijiko hivi kutenga ule na kichwa kilikwenda kwa Jean Baleke
Na endapo matokeo yatabaki hivi basi moja kwa moja Simba ataenda kukutana na Azam FC kunako hatua ya nusu fainali ya michuano hii ya Azam Sport Federation.
na kibendera kilikuwa juu upande ule kama ambavyo picha inaonekana. Hilo limtoka Shaban Kado akaenda kutoka kama kijiko hivi kutenga ule na kichwa kilikwenda kwa Jean Baleke
Na kiwango cha Jean Baleke ni kiwango kikubwa sana.
na kibendera kilikuwa juu upande ule kama ambavyo picha inaonekana.
Ni mchezaji ambaye hana rafiki kabisa na nyavu.
Hilo limtoka Shaban Kado
Ni mchezaji ambaye akipata nafasi anaitumia ipasavyo.
akaenda kutoka kama kijiko hivi, alikwenda kumwekea tu ile Jean Baleke, left foot yake kaenda moja kwa moja kwenye kamba zile, kumwacha Shaban Kado.
Ndani ya dakika 28 ameweza kufunga magoli matatu yeye peke yake, na amekuwa na mwendelezo mzuri wa kuweza kutupia goli nyavuni.
Kwanza ile pasi kwa Shaban Kado, akarudisha kwa Yaya akateleza.
Anaitwa Jean Baleke, mchezaji bora kabisa kutokea nchini Kongo, akikipiga kunako kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba.
Kwa bahati mbaya akauwai Saido.
Simba 3 Ihefu FC hawajapata kitu. Kipindi cha kwanza hiki cha mchezo, Jean Baleke anapiga hat-trick, anaweka rekodi, na mwisho wa mpira ataweza kuondoka na mpira wake hapa mara baada ya dakika 90 za mchezo kuweza kumalizika. Tutaendelea kukupa taarifa zote za kimichezo ambazo zinajiri kutoka uwanja wa Azam Sport Federation, Azam Chamazi, kwenye michuano hii ya hapa